Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama.
Na miongoni mwa maneno ambayo pengine yameonesha hayajawapendeza wengi, kauli zake mbili ambazo zimekuwa ni tata. Kauli ya kwanza ni aliposema kwamba Tanzania hakuna vyama vya upinzani na vilivyopo ni vikundi vya watu ambavyo vinatoa taarifa, na akasema kwamba lakini tutavisikiliza. Hii kauli imeweza kuleta utata mbele za wapinzani, lakini pia kuna kauli nyingine ambayo alitoa kwamba wale mawaziri wanaenda kushughulikiwa. Haya maneno yamekuwa yakichukuliwa kwa namna nyingine ama tofauti na vile ambavyo watu wengine wameweza kuchambua, haswa watu wa mbalimbali kwenye ulingo wa siasa na watu wa vyama pinzani. Nadhani kuna kitu cha kujifunza kwenye kila kitu. Hizi nafasi ni nafasi ambazo zipo sana kwenye maneno, kwenye maneno sana kuongea kile ambacho chama kinafikiri kwamba watu wanahitaji kusikiliza. Kwa tukiangazia kauli ya kwanza kwamba hakuna vyama vya siasa bali kuna vikundi vya watu, kwangu mimi naona ni maneno ambayo ni maneno ya kebehi na ni maneno ya kawaida, ni maneno ambayo chama chochote kinaweza kikaongea. Manake amedunisha vyama vingine. Haimaanishi kwamba vile vyama havipaswi kuwepo, lakini maneno yale ukiangalia kwa tafsiri ya kisiasa, ukiachana na tafsiri zingine, ukiangalia tafsiri ya kisiasa, maana yake ni kwamba yale maneno yanamaanisha kwamba vyama vingine havina upinzani, yani havina nguvu ya kiupinzani, haviwezi kushindana na CCM. Maana yake anawaaminisha watu kwamba hivyo vyama havina nguvu. Haya maneno yana effect au yana impact kubwa kwenye uchaguzi wa mwakani, kwa sababu inaonyesha kwamba wao wamejitayarisha kushinda. Maana yake watakapoendea kwenye uchaguzi, basi itaonyesha kwamba hakukuwa, yani wanaenda kushinda, wanaamini kwamba wanaenda kushinda chaguzi zote, wakiamini kwamba hakuna upinzani. Kwa hiyo watu watajua kwamba kumbe upinzani hauna nguvu, umeona. Kwa hiyo hiyo kauli na maana hiyo. Pengine sasa tumeona response kutoka kwa kada wa chama cha Chadema ambaye amesema kwamba Makonda kauli yake sio nzuri, natishia uhai wa vyama vya siasa. Maana yake wakasema kwamba pengine msajili aweze kuangalia hilo. Kwa ushauri wa kisiasa, pengine wangeweza kuichukulia hiyo kama ni negativity kwa upande wa CCM, na wao wakaweza kutoa pengine dhihaka ya kudhihaki uteuzi kwa kuchukulia hivyo badala ya kulalamika. Mimi nadhani vyama vya siasa inabidi vichukulie opportunities ambazo zinaviona kwamba chama kama CCM ambacho ni chama tawala kikifanya uteuzi wa mtu ambaye atazungumza maneno kama haya ambayo wanaona kwao haiwafurahishi, basi ni wao pia kuweza kuangalia jinsi gani naweza kuja ku criticize badala ya kulalamika, basi kuweza ku criticize kile ambacho kimeongelewa, pengine na kuonesha kwamba hana uwezo. Unaweza ukasema hivyo kulingana na maneno yake. Pia unaweza ukasema labda wakaangalia ilani ya CCM pengine na katiba ya CCM inavyosema, kama inavyosema yenyewe inaangalia itikadi ya sera ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo wanaweza wakaangalia, je, maneno haya wakayachukulia na kuambia wananchi kwamba huyu mtu ni mtu ambaye hafai. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa namna hiyo badala ya kuweza kulalamika. Lakini ukiangalia alivyozungumza kuhusiana na mawaziri, nadhani naweza nikasema mimi na wewe hatujui pengine yale maneno ni ya kwake au yale maneno yana utashi gani kwenye kisiasa. Lakini ukiangalia kiundani zaidi, siasa iko pande mbili. Tuna kile tunachokisikiliza jukwani na kuna kile ambacho kinazungumzwa pale ambapo wanakuwa kwenye chama wao wenyewe wanazungumza. Kwa hiyo hatuwezi kujua hiki kimetoka ni mpango.
Au sio mpango? Lakini ukiliangalia kiundani zaidi utakuta kwamba ni maneno ya kawaida, ni maneno ambayo hayana maana kubwa, kwa sababu ukiangalia hana uwezo wa kufanya kile alichokisema. Pengine anataka kuaminisha watu kwamba yale madhaifu ambayo yapo CCM inaenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba mawaziri wanafanya vizuri. Kwa hiyo anaona kama ni correction point ya pengine ya madhaifu ambayo yapo kwa viongozi ambao wanatokana na chama cha CCM, nikimaanisha mawaziri.